Janet, katika hilo hilo Janet, wewe kama mtaalam mshauri wa maendeleo binafsi na uchumi, ni jambo gani ambalo ungependa kuwashauri wale watu ambao kwa katika kila mwaka wamekuwa wakijaribu kusimama kwenye uchumi lakini bado mambo yameshindikana?
Okay. Kwanza kabisa hauwezi kufanikiwa katika kitu ambacho unakidharau au haukipi muda wa kutosha.
Ndio.
Hicho ni cha kwanza. Na mtu anavyojifanyia tathmini ni vizuri akaangalia katika maeneo yote matatu, katika maana ya wazo, mchakato na matokeo, katika maeneo yote matatu, kwa sababu kuna mtu alikuwa na wazo mwezi wa kwanza, lakini ikafika hapo katikati lile wazo akalileta likawa yani kwenye mchakato, maanake physical likaonekana kwa macho. Pengine alikuwa na idea, ameanza kufanya kitu, hapo katikati mambo ya kwenda vizuri, labda akapata hasara, watu wakamkatisha tamaa, kuna namna tu maisha na changamoto zake, akawa amestop. Sasa hivi imefika Disemba, akikaa akijifanyia tathmini, anasema mimi mwaka huu sijafanya kitu chochote, yani nimepoteza muda. Haujapoteza muda, maanake kuna hatua umepiga kutoka kwenye wazo umekileta kitu. Fanyia tathmini, jifanyie katika maeneo yote matatu: wazo, mchakato na lile na matokeo yale ya mwisho. Kuna watu ana wazo ila muoga kuanzisha ili kulileta katika eneo halisi. Kwa hiyo kama wewe ni muoga, maanake kitu unachotakiwa kufanya anza, kwa sababu hauwezi kupata matokeo bila kuanza. Lazima uanze ndo utajua, na ukishaanza ule mfumo halisi utajifunza kutoka kwa wengine, ule mfumo tu inavyojiendesha itakupa namna gani unatakiwa kufanya. Lakini kuna mwingine ambaye ameanguka katika mchakato, pengine hakuwa imara eneo halisi. Kwa hiyo kama wewe ni muoga, maanake kitu unachotakiwa kufanya anza, kwa sababu hauwezi kupata matokeo bila kuanza. Lazima uanze ndo utajua, na ukishaanza ule mfumo halisi utajifunza kutoka kwa wengine, ule mfumo tu inavyojiendesha itakupa namna gani unatakiwa kufanya. Lakini kuna mwingine ambaye ameanguka katika mchakato, pengine hakuwa imara kihisia, maana biashara, maisha na changamoto nyingi. Ili ufanikiwe, tunaangalia vitu vingi, unatakiwa ujiamini unachokifanya, watoto katisha tamaa, unaweza kuweka biashara wateja wasije, mfumo unaotumia ukawa sio mfumo ambao watu wanauhitaji katika eneo hilo.
Naam.
Kwa hiyo hapo kwenye mchakato lazima pia ujitafakari, kwani wewe umekwama wapi? Namna unavyofanya, elimu ambayo unayo haitoshelezi, hauna experience ya kutosha, au ile tu.
Asante sana. Asante sana Janet.
Okay.
Naam, shukran sana, asante sana. Muda wetu umetuishia, lakini tunakushukuru.